Poa kabisa kutokea hapa Uhakika Media, sehemu nzuri na salama sana kupata vitu vyenye uhakika na ukweli kabisa. Naitwa Faustina Josephati na hapa ni Uhakika Media, lakini bila kukosea wala haujapotea. Hiki ni kipindi kinaitwa Soli Live, na leo unaweza ukashtuka, mbona niko peke yangu? Hapana, leo tunaenda kimtandao zaidi, na siku hizi mambo yamekuwa ni mengi, watu wana shughuli nyingi, kuwapata wakati mwingine imekuwa ni kazi sana. Kwa hiyo basi tumeamua kutumia njia ya kidigitali kuzungumza nao na kuelewana nao na hatimaye kuleta majibu hapa. Ndio tuliishia kwa kaka yule last time, kipindi hiki cha wiki ile iliyoisha. Kama utaweza kuwa una muda, fuatilia hapa ili uweze kuona mtiririko mzima wa story ilivyokuwa. Naam, huyu mtu aliombwa msamaha, walikuwa ni ndoa hii ambayo ilifikia wakati wakaachana kwa sababu ambazo hatukuzidigi sana, hatukuziingia sana kuzijua ni nini, lakini mimi nachukua kile ambacho mteja wetu wa kipindi alikuja kusema. Anaomba tufikishe msamaha kwa mhusika, maana alishindwa namna ya kuzungumza naye. Huyu kaka alizaa na huyu dada watoto wawili, lakini mtoto wa kwanza anasema ndio wa kwake, ila wa pili sio wa kwake, ni wa rafiki wa huyu ambaye aliwahi kuwa mume wake, lakini sasa hivi wametengana. Huyo mume wake ameenda nchi za nje na ameoa na yeye huko tayari, na huyu sasa anataka kuolewa na yule aliyezaa naye. Sasa huyu kaka anasema siwezi kuingia kwenye hii ndoa, mtoto wangu akiwa anahesabika bado ni wa yule pale. Mwambie ukweli, na ukimwambia ukweli mwambie samahani, mambo yote yafanyeje, yaishe. Huyu kaka amerudi kwa Tanzania hapa kwa lengo la kuchukua watoto wake. Yes, huyu wa kwanza tayari amefikisha miaka 7, ana uwezo wa kumchukua, lakini huyu wa pili bado hajafikisha miaka 7, lakini alikuwa ameomba kwa sababu ya safari za kwenda na kurudi na ni nchi za nje, gharama ni kubwa, akawa ameomba kwamba na yeye pia aondoke naye. Lakini huyu dada akawa apokei simu kuja kusaini zile document paper za wakili, apokei simu wala hajawahi kujibu meseji yake chochote, kwa sababu anajua, kwa sababu mtoto wa kwanza yuko tayari, inawezekana kumwacha aende, lakini huyu wa pili sio wa yule jamaa. Sasa basi akasema, tafadhali Faustina, nifikishie ujumbe wa Soli Live kupitia kipindi chako, naamini naweza nikapata msaada. Na mimi sina iana, of course nikamtafuta moja kwa moja. Huyu ni Edward, naomba umsikilize na umsikilize kwenye simu, na baadaye tutarudi sasa nikwambie nini kinaendelea baada ya kuwa tumepata majibu kutoka kwa Edward, ilikuwaje. Karibu usikie.
Kwanza kabisa huyo dada ni muongo sana. Akisema kwamba mimi nilikuwa sihudumii, ni mtu mmoja mjinga sana huyo dada. Kwa sababu mimi nikwambie, nimekaa nchi za nje karibia almost miaka 9, sawa? Na nilikuwa natoa matumizi yote mpaka huyo mtoto wa mwisho nilikuwa nahudumia kila kitu. Na unajua nilikuwa nashangaa kwa nini simu zangu hapokei, nimetuma message ya jibu, nimejaribu kuwatafuta wazazi wake hawapokei simu zangu, na inaonekana kwamba hiki ni kitu ambacho familia nzima kimekubaliana nacho na ni kitu cha utapeli kabisa yani. Unajua nimejisikia vibaya sana yani. Alafu kama huyo mshikaji, mbona alikuwa mshikaji wangu sana na hakuwahi kuniambia chochote. Unajua mimi yani da. Kimsingi mimi naona kama huyu dada ni kama kenge wa blue, yani aisee, nimejisikia vibaya sana dada. Lakini niseme tu kwamba kila jambo lina kusudi lake. Na mimi kama mimi naweza kusema maamuzi yangu bwana hapa ni kupima DNA watoto wote. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unaweza ukasema mtoto mmoja, kumbe huyo mtoto mwingine pia huyo jamaa inawezekana alianza naye muda mrefu, unajua? Unawezekana alianza naye muda mrefu, yaani inaonekana mshikaji labda ameshaweka mizizi muda mrefu. Kwa hiyo inabidi nipime watoto wote tu hawa. Na mimi niseme tu kwamba siwezi kukubali moja kwa moja mpaka nipime DNA nijue kwamba kweli anachokisema ni kweli au tu analeta visingizio, na inawezekana kabisa kwamba mtoto huyu ni wa kwangu, umeelewa? Yaani mimi bado yani dada hapa mimi nipo nikwambia nimechanganyikiwa, yani kimsingi nimechanganyikiwa, nimevurugwa na sielewi kabisa kwamba huyu dada alikuwa anataka kuniua au anatakaje. Kimsingi mimi bwana nimejisikia yani dada, tena tu moja kwa moja mimi ni kwanza nikushukuru sana sababu kama ameamua kukwambia wewe, mimi ni kwangu imekuwa nafuu daraja moja kubwa sana. Maana mimi alikuwa anawezekana asingeweza kunifesi kuniambia kitu cha kipuuzi kama hiki, nisingemwacha salama. Unaona? Inawezekana ingenisababishia shida kubwa, hata mambo yangu asingeenda, lakini kwa kupitia wewe inawezekana kabisa kwamba mimi Ninaumia ndio, lakini naona kama vile kuna yani imenisaidia sana kuto kuchukua maamuzi yote mabaya. Kwa hiyo bwana, mimi naomba nimwambie, mwambie tu kwamba nitaenda nitapokea simu yangu, naomba wewe unipe ushirikiano, umwambie basi kwamba ikiwezekana tufanye process hizo, tupime DNA za watoto na ni zote, umenielewa? Na baada ya hapo mimi nitachukua process nitakachoweza kufanya ni kuondoka tu na watoto wa mtoto. Huyo mtoto atakayekuwa wangu mimi ndo nitaondoka naye, hamna tatizo. Mimi kama mimi si sana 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 anasema kwamba nilikuwa sihudumii, lakini sio kweli. Nilikuwa natoa matumizi yote mtoto huyo tangu anakuwa, mimi niko naye mtoto tangu yuko kwenye mimba, niko nje natuma hela kila yani amejifungua hospitali ya gharama sana yani. Anyway, basi hamna shida sister, hamna shida. Mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Mimi da, ngoja bwana niache, nitakutafuta baadaye sister yangu, nitakutafuta baadaye sister, hamna shida. Ngoja nilitafakari kwa makini.
Edward kama ulivyomsikia anataka watoto wake wapimwe DNA na anasema naomba nipime DNA wote, kwa sababu hata huyo wa kwanza inawezekana kwamba alikuwa na huyo mtu muda mrefu, mimi sijui, inawezekana pia hata yeye sio wa kwangu, lakini kwa uhakika zaidi nipime DNA wote na gharama zitakuwa juu yangu, na watakapoonekana wote ni watoto wangu, basi akubali kuniruhusu kuondoka nao, lakini endapo mmoja huyo atakayekubali kuwa ni wa kwangu, basi nitaondoka naye huyo. Lakini ameonyesha maumivu makubwa sana kama ulivyomsikia, maumivu yake ni makali sana. Kama rafiki unasemaje? Comment hapo, nani amefanya makosa? Kwa sababu inavyoonekana kwamba ukija kwa story ya dada anasema huyu mume alimuacha, yani alimtelekeza, akawa alitumi matumizi, afanyi mawasiliano. Huyu anasema nilikuwa natuma. Kwa hiyo hatuwezi kujua nani tunaweza tukamwamini kwa kipindi hiki ambacho ni kigumu sana, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba msamaha ameutoa kwa vigezo kwamba nitasamehe, lakini naomba nipime DNA nijiridhishe kwamba kweli sio wa kwangu, na mimi nitamwacha na mambo yote yataendelea na kila kitu kimekuwa sawa, kila kitu kina sababu. Ni kweli kabisa. Na wewe kama unataka kusema lolote kuhusiana na story hii ya ushauri wa namna hii, basi nakusihi mwaga comments zako hapo kupitia YouTube channel yetu, kupitia YouTube, lakini pia kutupitia Instagram page tunatumia Uhakika Media, bila kusahau TikTok tunaenda vizuri sana kule. Weka comment yako kupitia TikTok kwenye ukurasa wetu wa Uhakika Media. Mimi sina la ziada kutokea hapa Uhakika Media, kama ulivyosikia maumivu, lakini pia tunampa pole sana Edward, tunampa pole sana. Ni maisha, ni sehemu ya maisha, stories zinakuwa. Kaa tayari kusikiliza story nyingine ya Story Live ambayo hiyo hey, hiyo imekuwa kali sana, lakini basi Mungu anatupatia hekima ya kuyamaliza na tunamaliza kabisa kabisa. Nitakupatia jibu nikiingia kwenye kipindi kijacho kwamba DNA ilisemaje. Nitakupa, kaa tayari kusikia.
Sorry Live ni kipindi kinachokupatia nafasi ya kuomba msamaha. Tunakutana na watu tofauti wenye haiba tofauti, lakini tunakoseana katika mahusiano mbalimbali katika maisha tuliopewa nafasi duniani hapa. Lakini ni wakati sasa wa kusema samahani, yaishe, tuyamalize. Msamaha unapoza mwili na kutuliza akili. Ni wakati wako sasa wa kutumia nafasi hii, fursa adimu kabisa, kuomba msamaha kwa yoyote uliyemkosea. Na wewe unayeombwa msamaha, bali kusamehe na kuyasahau yote. Tuanze upya. Katika utofauti wetu tunatengeneza umoja, ndiyo tunatengeneza amani, furaha na mshikamano. Ni hapa hapa Uhakika Media, kila Jumatano saa 3 kamili usiku. Karibu.